Hoja.
Matamshi ya mwanasheria mkuu wa serikali Jaji mstaafu Frederick Werema wakati akitoa ufafanuzi wa vifungu vya kanuni yalizua utata baada ya kutafsiriwa yalilenga kumaanisha baadhi ya wabunge hawana uwezo wa kufikiri, ambapo mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Tundu Lissu aliliomba bunge kumwamuru kuondoa neno hilo.
Alishatoa na hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nafikiri kwamba sisi binadamu tuna vichwa na tunatumia vichwa hivyo kufikiri na sio kufuga nywele. Utaratibu ukisoma ibara ya 5, sorry, kanuni ya 5, yako mambo matano ambayo Mheshimiwa Spika unatakiwa kuyatumia katika kuongoza vikao vya Bunge. Yako mambo matano pale. Sasa kuwa na nywele kichwani hakumaanishi kwamba unaweza kufikiri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mwanasheria mkuu wa serikali anasema kwamba kuwa na kichwa, kuwa na nywele haina maana kwamba una uwezo wa kufikiri. Ina maana kwamba kuna wabunge humu ndani ambao hawana uwezo wa kufikiri. Huyu ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kama anatoa lugha ya aina hii,
Mheshimiwa Tundu Lissu, mwanasheria hajasema hivyo.
that's exactly hicho alichosema mheshimiwa.
Mwanasheria mkuu wa serikali alichosema, kazi ya kichwa sio kufuga nywele peke yake. Nimemsikiliza vizuri, na mtu akisema hivyo kwa kweli huwezi kumbana popote pale kwamba kasema neno lolote ambalo linakwenda kinyume na chochote, kwa sababu ndio ukweli wenyewe.